Sasa nimeandika hapa na katibu wa kamati amenitahadharisha, kwa hiyo nitasoma hicho ambacho mimi ninakiita upekee wa wakati tulionao ambao unatulazimisha kuwa na katibu mkuu wa kipekee, na nitakisoma kwa ajili ya tahadhari, maanake sisi wanasiasa. Hivi sasa chama chetu na nchi yetu kwa ujumla vinapitia kwenye kipindi cha kipekee sana. Kipindi hiki pasi shaka kinahitaji katibu mkuu wa kipekee pia. Tunaishi katika zama ambazo CCM na serikali yake inawahofia viongozi wetu wakuu kupita kiasi, na wamepanga njama mara kadhaa kuwafungia kisiasa, kufuta chama chetu, kuwabambikia kesi zisizo na dhamana na ikibidi kuwaua. Mipango hii ya kuwaua viongozi wetu wakati fulani imefanywa ndani ya bunge na nje ya bunge. Hivyo basi tunamhitaji katibu mkuu ataielewa hali hii vilivyo na ataikilinda chama chetu kwa wivu mkubwa. Tunaishi katika zama ambazo CCM inahofia sana uchaguzi na inatamani kwenye uchaguzi mkuu ujao kurudia uhuni waliofanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunahitaji katibu mkuu ambaye atafahamu kuwa huu ni mwaka wa maamuzi, na hivyo basi yeye mwenyewe ataongoza programu za kuuongoza umma kuudhibiti uhuni huo. Tunaishi katika zama za serikali inayovuruga kupindukia uchumi wa nchi yetu na kusababisha hali mbaya ya maisha ya Watanzania. Tunahitaji katibu mkuu ambaye atafahamu wajibu wa chama chetu katika kuwahamasisha, kuwaunganisha na kuwaongoza Watanzania katika kuing'oa CCM ili kuunusuru uchumi wa nchi yetu na kukata minyororo ya unyonyaji na ukandamizaji. Tunaishi katika zama ambazo CCM imeonyesha mapema mno kushindwa huko Zanzibar. Kila njama wanayoifanya inagonga ukuta. Tunahitaji katibu mkuu ambaye ataelewa nafasi ya kipekee na ya kihistoria ya chama chetu katika kuhitimisha safari ndefu ya mapambano ya Wazanzibari katika kujikomboa. Kule Zanzibar hali ni tete kwa CCM. Tunafahamu walivyosikia shusha tanga pandisha tanga, wakajaribu kufuta zile mbio za kusema tafuta ACT. Ni hofu ya kupokwa dola ya Zanzibar kwa watu wanaochambua siasa. Baadaye yamefuatia mengi hapa. Maalim Seif kila atachotamka barua kutoka ofisi ya msajili, jieleze, fanya hivi. Kuna mambo mengi yanaendelea Zanzibar mpaka hatua ya mwisho kabisa ya kuzidiwa, CCM inafanya tendo la aibu katika siasa kwamba wanataka hawa akina Maalim Seif Sharif Hamad na wenzao wasishiriki kugombea katika uchaguzi. Ndio maana ninasema katika kauli yangu tunaishi katika zama ambazo CCM kule Zanzibar imezidiwa. Kwa hiyo chama chetu ni lazima kifahamu kwamba kinayo nafasi ya kipekee ya kufanikisha kilichoshindikana 95. Maana 95 ushindi ulipatikana. Kilichoshindikana mwaka na 2000. 2000 ushindi ulipatikana na nguvu ya umma ikafanyika kuulazimisha, na ndiyo nguvu ile iliyopanda mbegu ya kupata serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. 2010 vivyo hivyo. 2015 watu walikaa chini wakajifungia na kujua walijikwaa wapi huko nyuma. 2015 ushindi ulipatikana, lakini nyaraka za kila ngazi ya uchaguzi zilipatikana kuonesha kwamba tumeshinda Zanzibar. Kwa hiyo tume ya uchaguzi ikawa haina uwezo tena wa kuiba uchaguzi, ikaufuta kinyume na katiba ya Zanzibar, kinyume na taratibu za uchaguzi. Hivi sasa hilo halitokubalika kutokea. Kwa ni lazima hayo yapangwe na chama. Chama hiki ni lazima kifahamu kina jukumu la kufanya finishing ya wajibu ambao ulifanyika miaka ya nyuma huko, ikawa kuna mambo madogo madogo, hapa ni finishing. Kwa hiyo katika nafasi ya katibu mkuu ni lazima uwe na katibu mkuu anayeuelewa wajibu huo, na sio wajibu wa kimchezo mchezo. Kupoka dola, kudhibiti dola, kushinda dola sio wajibu wa kimchezo mchezo. Kwa hiyo tunahitaji aina fulani ya katibu mkuu.
Tunaishi katika zama za ukandamizwaji mkubwa wa haki za binadamu hapa nchini. Watu kuuawa, kutekwa na kubambikiwa kesi limekuwa ni jambo la kawaida. Vyama vya siasa, asasi za kiraia, makampuni binafsi, wafanyabiashara, taasisi za uwajibikaji kwa maana ya bunge na vyombo vingine vya uwajibikaji na wananchi kwa ujumla wameguswa kwa namna moja ama nyingine na utawala wa kimabavu wa serikali ya awamu ya tano. Sisi ACT Wazalendo tunahitaji katibu mkuu ambaye ataendeleza kwa kasi nafasi ya chama hichi katika kupigania wanyonge na kuwa sauti ya wasio na sauti. Tunaishi katika zama ambazo Watanzania wana kiu kubwa ya mabadiliko na wameonesha mapenzi makubwa kwa chama chetu kama mbadala wa uhakika. Wanaotembea pande mbalimbali za nchi wanafahamu Wazalendo hivi sasa tunapendwa sana kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa chama hiki. Chama hiki kilisukwa ili kiwe kimbilio kwa watu wanaonyanyasika katika mapambano ya mageuzi. Na kazi hiyo ya kutathmini, kutafakari makosa, kutafakari mapungufu, kutafakari nguvu zetu imefanywa kwa mkakati tangu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014. Na safari ya chama hiki imekuwa ni ya kujifunza mara zote kujenga chama kikubwa. Na mara zote Mwenyezi Mungu ameamua kutuneemesha. Kila jitihada zinazofanywa kukihujumu chama hiki zinafeli. Mara zote kila mtego wa kukinasa chama hiki unazalisha neema. Kwa hiyo sasa tumefika pazuri. Watanzania wanatupenda. Lakini mapenzi ni jambo moja. Mimi hutoa mfano na mtanisame Kiafrika, na sisi ni vijana, mturuhusu kuzungumza lugha hii. Kiafrika mtoto wa kiume utongoza. Lazima utongoze. Hey, una binti mzuri hivi, unampenda, unamtongoza. Akikukubali na wewe akakupenda, anakukubalia. Mnajenga familia madhubuti inayompendeza Mwenyezi Mungu. Sasa unaweza kuwa kijana hivi wa kiume mzuri, unapendeza, Mungu kakujalia. Kwenye vitabu vya dini kuna wanaume wanatajwa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu mpaka akina mama wanajikata visu kwa ajili ya kushangaa huo uzuri ambao Mwenyezi Mungu amewajalia hao. Nabii Yusuf nadhani. Ukawa mzuri hivi, ukawa mdomo umekaa vizuri hivi katika kusema mengine, ukawa na tabia njema. Lakini sisi Kiafrika hiyo inaweza isikutoshe wewe kuweza kumpata binti wa kukaa naye mkajenga familia. Lazima useme, lazima umfikie mtu. Kwa hiyo inawezekana ukapendwa. Narudi sasa kwenye siasa. Ukawa kijana mzuri hivi, ukapendwa, ukakubalika hivi, lakini uwafikii watu. Kwa hiyo chama hiki kimeshapendwa. Chama hiki watu wanakitazama kama mbadala wa uhakika. Chama hiki wapenda mageuzi wanakitazama kama tunu ya kuwavusha. Hiyo haitoshi. Tunahitaji katibu mkuu ambaye ataelewa mahaba makubwa ya Watanzania kwa chama chetu. Yeye kazi yake ni ndogo tu, finishing, kuwafikia watu. Wanakupenda huko Newala, wapi Tandahimba, Mpanda, wapi Katavi, Pemba, wapi, kila sehemu. Lakini swali la msingi, umewafikia? Umekaa nao? Sasa huo ndio wajibu mkubwa tulionao. Mahaba yako juu pengine kuliko program zetu. Sasa tutahitaji katibu mkuu ambaye ataweza kufanya wajibu huo. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunahitaji katibu mkuu ambaye atakifanya chama chetu kiendeshwe kwa kasi na ufanisi mkubwa, huku akiimarisha mshikamano, umoja na upendo ndani ya chama. Upendo unaanzia ndani ya chama. Ni lazima tumpate katibu mkuu ambaye hatayumba katika kuimarisha upendo ndani ya chama hiki. Jitihada zozote za kuondosha upendo ndani ya chama, hawe tayari kusema bora ni ukose katibu mkuu kuliko jitihada zozote zile zitazoondosha mshikamano, upendo, kuelewana ndani ya chama hiki. Mkishamaliza ndani ya chama na nje ya chama, maana anaanza ndani ya chama alafu mnakwenda nje ya chama, kwa maana kwa nchi. Kwa hiyo tutahitaji katibu mkuu wa namna hiyo. Sasa swali litakuja kwangu, katibu mkuu huyo ni nani? Yupo? Maanake waandishi mtakuwa na maswali, mimi nawajibu kabisa kwa sababu sitojibu hayo maswali. Swala la kwanza, Ado, wewe ndiye huyo katibu mkuu? Maana mimi nimechambua wakati tulionao.
Na kwa kweli orodha ni ndefu, hatuna muda wa kutosha. Wakati tulionao una sifa za kipekee. Angeletwa Bashange hapa afanye hiyo kazi ya kuchambua wakati, naye angeleta mambo yake kwa maoni yake. Na angeletwa ndugu Dorothy Semu, naye ni msomi, angeleta uchambuzi wake. Wakati tulionao ni wa kipekee. Sasa huyo nani ataweza kuvaa viatu hivyo? Majibu yangu ni yale yale niliyoyasema mwanzoni. Mimi nikimtazama Dorothy Semu, Dorothy Semu ni katibu mkuu, kaimu katibu mkuu na mwenyekiti wa secretariat. Mimi ni katibu wake katika secretariat. Tunaheshimiana, tunafanya kazi vizuri, na alivyochukua fomu nimeona ni jambo jema, manake vikao vinachagua lazima vipelekewe watu wanaojaa, wakashindanishwa kule, chama kikitoka kinapata katibu mkuu bora kabisa. Kwa hiyo kuchukua kwake fomu na kutafsiri kama ni mtu makini mmoja amefanya nini, ameingia pale. Bashange tunamjua kiwa chama kile na hapa, na mpewa majukumu muhimu tu ya kimkakati, ni mtu makini, tunaheshimiana naye. Kuchukua kwake fomu kunaongeza ingizo lingine la mtu makini. Na mimi ado nimepewa nafasi katika hiki chama, nadhani mtanitazama na mimi kama mtu ambaye nimeongeza katika orodha ya watu makini. Sasa nani huyu atatuvusha? Ni lazima tupewe wasaha, na wasaha upo kwenye kampeni. Ado sasa tuambie utakwendaje katika wakati tulionao. Ndio nitaeleza 1, 2, 3. Na bila shaka wenzangu nao tukipitishwa nao wataeleza 1, 2, 3. Na mwingine naye. Na pia milango iko wazi, msio waoga. Inawezekana kuna nafasi fulani inakusubiri wewe. Hiki ni chama cha kipekee, kimetoa fursa ya kugombea nafasi zote. Kuwezekana yuko mwingine naye atakuja, naye atajieleza. Katika mchakato huu wa uwazi na kushindana, tutampata katibu mkuu atayoendana na kasi, viwango vinavyohitajika katika wakati wa sasa. Kwa hiyo waandishi, msiniingize katika mtego wa kusema kama ni mimi ama la, tusubiri vikao vya uteuzi.